Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha umeanza kazi ya kutekeleza agizo la Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella la kuboresha maeneo ya barabara yaliyoharibiwa na mvua. Akizungumza wakati wa ziara ya Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha, Dr. Richard Masika amesema kwa sasa maeneo yote yaliyoharibiwa yanafanyiwa maboresho ili yaweze kurejea katika hali yake ya awali, ambapo mpaka sasa wameleta mchanga wa moram ili kushindilia na kuziba mianya au mipasuko iliyojitokeza.
Tumetembelea maeneo mbalimbali ya ambamo mradi wetu wa huduma ya maji safi pamoja na usafi wa mazingira inapita, na tunashukuru kwamba tumepata neema ya mvua, na vile vile tuseme kwamba tulikuwa tumejiandaa, maana tulitarajia kwamba mvua nyingi na kubwa zitanyesha. Kwa hiyo tulifanya maandalizi ya kutosha tu. Kwa bahati mbaya pamekuwa na maeneo korofi, na tukianza na maeneo hayo, eneo la kwanza ni ile eneo la Murieti Msasani, ambapo mle ambamo bomba la maji taka limepita, baadhi ya maeneo yametitia, na yametitia kutokana na asili ya udongo wa maeneo yale ni udongo ambao hata ukishindiliwa unakuwa ni mgumu sana kukaa pamoja pale ambapo unapopata maji. Sasa hilo limesababisha mmomonyoko kwa chini ya ardhi ambao umesababisha kutitia kwa barabara. Yale maeneo yale kwa sasa hivi yanafanyiwa reinstatement. Maana yake ni kwamba yanarudishwa kwenye hali yake ya awali, na wakati kazi hiyo inapoendelea, kinachofanyika ni kwamba inaletwa moram ambayo inachanganywa na ule udongo na kushindiliwa ili kuhakikisha kwamba kitu kama hicho hakijirudii tena. Hili ni jambo ambalo kwa maeneo ambayo yana asili ya udongo kama ule yanaweza yakatokea, na ni bahati mbaya kwamba ametokea hivi. Tumeelekeza kwamba hiyo kazi ifanyike kwa jitihada kubwa sana na kwa bidii ili iweze kukamilika katika muda mfupi iwezekanavyo. Lakini vile vile tumeelekeza kwamba tahadhari zichukuliwe, kwa maana ya kwamba kuelimisha wananchi wa maeneo yale pale matumizi ya zile barabara ili ajali zisitokee, alama za kuzuia kuingia kwenye maeneo ambayo ni hatarishi ziwekwe, lakini na vibao pia viwekwe vya kuelekeza wapi pa kupita na wapi ambapo ni hatari wananchi wasipite maeneo hayo, na hasa watoto wadogo wakaja wakadhurika. Tunawashukuru sana wananchi wa eneo lile, kwa kweli wametoa ushirikiano wa karibu sana na wamekuwa waelewa, na nitoe wito kwamba wanapoona mahala panaanza kuharibika au kama kuna hizi manholes linaanza kutitia au udongo kuzunguka maeneo hayo unaanza kutoka, tafadhali kupitia kwa wenye viti wa mitaa na kupitia kwa afisa habari wetu watoe taarifa ili mamlaka iweze kwenda kwenye maeneo hayo kwa haraka sana na kwenda kuzuia hilo, kwa sababu siku zote kinga ni bora kuliko tiba, na vile vile gharama za kinga ni ndogo kuliko gharama za kuja kufanya matengenezo upya kama ambavyo sasa hivi inavyofanyika.
Tulifika kule panaitwa Msasani, ni kata ya Murieti. Tulipata changamoto ya kutitia kwa ardhi kutokana na udongo wa chini ambapo tulipitisha miundombinu yetu ya maji taka, udongo ukawa umetitia, kwa hiyo ikawa imetengeneza kama mapango chini kwa chini. Kwa hiyo baada ya kuona ile changamoto imejitokeza, tumewapeleka pale bodi ya wakurugenzi na tumepewa maelekezo pale, na mkuu wa mkoa alifika pale kwa ajili ya kuangalia madhara yaliyotokea, na tumepewa siku za kuhakikisha kwamba tunarejesha hiyo barabara katika hali yake ya kawaida ili wananchi waendelee kuitumia, isikatishe mawasiliano. Kazi pale tayari imeanza, umeona tumeleta pale excavator iko pale kwa ajili ya kusaidia kusambaza udongo na kuchimba maeneo yale ambayo yana shida, lakini pia umeona pale tuna ile compactor kwa ajili ya kushindilia kuhakikisha kwamba ile ardhi inakaa vizuri na ipate tena madhara, kwa sababu ukiangalia bomba pale imelala chini ni kama mita 8 kwenda chini. Kwa hiyo athari imekuwa ikijitokeza taratibu taratibu kuanzia chini kule kwenye mita 8 mpaka sasa tumekuja kuiona juu.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.